Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Baba hufananishi, hulinganishi. Mwambie Bwana ninakupenda. Mwambie Yesu ninakupenda. Mwambie Bwana ninakupenda. Oh, asante Bwana. Unaweza, Bwana. Hulinganishi Bwana. Oh, thank you Jesus. Oh, asante Bwana.
Bwana unastahili. Ni yeye tu Bwana ameshinda kifo, ameshinda kaburi. Oh, tunayo kila sababu ya kumwinua Bwana asubuhi ya leo. Sikia katika kilindi cha moyo wako kumwabudu Bwana, mwadhimishe Bwana asubuhi ya leo, manake tumekuwa washindi, tumekuwa washindi, hatukustahili, hatukustahili, hatukustahili. Bwana ametupa neema, Bwana ametusaidia, ametutetea, ametupigania. Inua tu kinywa chako mbele za Bwana. Nasema ukainue kinywa chako mbele za Bwana. Mungu ni mwaminifu, umetenda Bwana. Haleluya kwa damu yako Bwana. Wacha kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Kila ulimi ukiri Yesu ni Bwana. Oh, haleluya. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Haleluya kwa damu ya Mwokozi. Haleluya, ime daima. Haleluya kwa damu ya mwana wake. Haleluya kwake Bwana. Ayu Bwana. Ayu Bwana.
Asante Bwana wa mabwana. Mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi.
Amen, amen. Hebu tumpatie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu sadaka ya makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipigie mkono wako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wow, mambo mazuri asubuhi ya leo. Hebu tuwapigie praise and worship makofi. Wametuongoza vizuri. Mungu akawabariki sana. Pamoja na mtumishi wa Mungu mama, Mungu akubariki, umetuongoza vizuri katika maabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utukufu ni kwa Yesu. Jamani, tunakumbuka vile Yesu alivyokufa msalabani na hata akafufuka. Haleluya. Kwa hivyo tunasherehekea ushindi wa Yesu asubuhi hii ya leo. Haleluya. Hebu geukia mwenzako msalimie, mwambie kuna ushindi. Haleluya. Alafu mwambie uko pahali pa sawa, usiogope. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni fursa yangu hii asubuhi ya leo ya kwamba nikaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu akaweze kutuletea neno letu la asubuhi ya leo. Hebu tupigie makofi Pastor Lugo. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Asante.
Basi karibuni kwa neno la asubuhi, nalo limetoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 28. Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu mlango wa 28 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 10. Nitasoma. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mtazame mahali alipolazwa, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, atawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha kuambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu Akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Baba Mfalme, katika jina la Yesu, sante Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili ya neno hili. Bwana, libariki neno lako likazidi kuwa la baraka kwetu, katika jina la Yesu. Baba Mfalme, naomba hata na kushukuru.